Mwenyezi Mungu amezieleza sana aya za fitna na namna ya kuepukana na fitna. Katika aya tuliyoieleza aljuma iliyokwisha ni aya ya 25 inayopatikana ndani ya Suratu Al-Anfal, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Hii ndio aya ambayo tulisoma katika aljuma iliyokwisha, kisha tukaitafsiri kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu alituwezesha kiasi kidogo, napo kwa tafsiri fupi, wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, na jikingeni, jiepusheni na fitna ambayo haitowasibu, haitowapata waliodhulumu, wale ambao wamefanya dhulma kati yao. Na eleweni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Aya hii tuliitafsiri kwa ufupi, lakini ndugu zangu, tunataka tueleze kwa ufupi tu. Leo tutaeleza kisa kifupi sana ambacho kisa hiki kinahusiana na masala ya kifitna. Siku za nyuma tuliwahi kueleza kuhusiana na mifano Mwenyezi Mungu anayoeleza ndani ya Qur'an. Tuliwahi kueleza kuhusiana na mdudu buibui ambaye tunasema ankabuti. Tukasema ankabuti yule ni mdudu wa namna gani na tabia zake, kwamba ni mdudu ambaye anaweza ani ile jike huwa linamtaka dume kwa sababu maalum apate tu ule ujauzito, kisha baadaye lile jike atamuua nani? Atamuua yule dume. Ndio tabia ya buibui. Yaani wale watu wa viumbe wameshafanya uchunguzi wakagundua haya masala. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo jike shida yake ikishapatikana tu kwa yule dume, kisha hana haja naye, kisha anamuua. Lakini kumbuka na yeye atalea wale watoto, nao akishawalea wale watoto, ile mifano Mwenyezi Mungu anayoieleza ndani ya Qur'ani ndio anasema watilkal amthalu nadhribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Watu wafanye tafakur, si waone tu Mwenyezi Mungu kaeleza kitu alafu waone kwamba kaeleza eleza tu mdudu chungu, kaeleza buibui. Kuna masala ya kujifundisha ndani yake. Kisha wale watoto nao wakishakuwa tu hawataki kutawaliwa, nao watamuua mama yao ili wawe huru. Tulieleza siku za nyuma kuhusiana na buibui. Leo tutaeleza na mdudu mwingine ambayo ameelezwa ndani ya Qur'an katika Suratu Naml, lakini tutaeleza kisa chake tu, halafu tutakwenda kurudi na mada yetu ambayo tulikuwa tukieleza katika aljuma iliyokwisha. Katika kisa hiki anakwambia, wanasema hivi, idha akhadta namlata sauda, ukiwachukua wadudu chungu miata 100, kisha ukawachukua tena wadudu chungu wengine 100 wenye rangi tofauti na wale uliowachukua. Mathalan, wa kwanza wakawa wekundu, wa pili wakawa ni weusi. Wa wada'taha fi wi'a'i zujaji, ukawaweka kwenye chupa au kwenye chombo ambacho ni cha kioo kikubwa. Falan yahditha shay, hakutozuka jambo lolote ndani yake. Wataendelea kuwa mule, watazunguka, kama ni kucheza watacheza. Hii ni vitu ambavyo vimeshafanyiwa tayari majaribio na watu wameshagundua hivyo vitu. Lakini idha akhadta lu'aa, pindi utapochukua chombo hiko chenye hao wadudu, wahazastahu, ukakitikisa bi'inaf, kwa nguvu, fasayabda'u namlu, utawaona wale mdudu chungu Fi katli ba'dhihi al-ba'd, wengine wakianza kuwapiga wengine, kuwapiga wengine au kuwaua. Liitikadi namli, kwa kudhania wale mdudu chungu al-ahmar, wale wekundu, anna al-aswada, kwamba wale weusi huwa al-adu, kwamba ni maadui. Bainama yatakidu namlu al-aswad, wakati wale weusi wanadhani hivyo, anna al-ahmar al-adu, kwamba wale wekundu ni maadui, na wale weusi nao watawadhani hao nao ni nani? Maadui. Mpambano utaendelea. Nimeeleweka ndugu zangu hapa? Hapo mpambano utaanza kwa kudhani wale wekundu kwamba wanayesababisha vurugu hapa ni nani? Ni hawa wekundu. Na hawa wekundu watasema wanayesababisha vurugu hapa ni nani? Ni hawa weusi. Kwa hiyo mpambano utakuwa ni mkubwa na watauana. Nini tunapata darsa hapa? Ndugu zangu, sisi ni watu wa Waislamu, tuko pamoja, na pengine tunawezekana wote tunasema la ilaha illa Allah Muhammad, lakini nini kinachopelekea sisi kwa sisi hatuelewani? Kitu gani tunaelewa? Ni kama ambavyo unapoangalia wale mdudu chungu waliokuwepo ndani ya zile chupa, wanajuana wao ni kwamba hawana uadui, lakini anayetikisa chupa ni nani? Sijui nimeeleweka hapa? Anayetikisa chupa ni nani? Anayetikisa chupa ni yule ambaye hataki umoja wa Uislamu, kwa sababu anajua Waislamu mkiwa wamoja mtakuwa na nguvu, mtakuwa mna uwezo, mtaweza kufanya mambo yenu kwa maendeleo makubwa na mtapiga hatua. Lakini wale wasioutakia wema Uislamu wataingiza chokochoko kwa namna mbalimbali. Si hivyo? Mfano huu hauishi hapo, tunakwenda na mfano mwingine kwa kisa hiki hiki. Mathalan, nchi zetu ni nchi ambazo asili yake zina amani, kwa sababu tunajuana sisi ni ndugu, tunafahamiana sisi Watanzania ni ndugu. Lakini kuna watu hawaoni amani tulionayo kwamba eti hii ni faida kwetu sisi. Wanaona amani tulionayo sisi kwao ni hasara, kwa sababu wanachokitaka mali zetu, utu wetu, heshima yetu, wanataka waiondoe. Kwa hiyo lazima watikise chupa, lazima watie fitna, walete uchonganishi, ili moja kwa moja baada ya kutikisiwa ile chupa, kutiliwa fitna, nyinyi Waislamu kwa Waislamu mtagombana, ninyi watu wa nchi moja mtagombana, mtaingia ndani ya vita, mtasema huyu ni chama fulani au huyu. Mkishagombana, hao ambao wanatikisa chupa watakuja kwa kisingizio cha kuleta nini? Kisingizio cha kuleta nini? Amani. Hailetwi amani, ndio wataleta yale ambayo hamuyataki. Watakuleteeni wanamume kwa wanamume muoane, wanawake kwa wanawake waoane, na hata dini yenu mtaiacha kwa sababu mtakuwa mmeminywa, nafasi ya kufanya ibada kwa uhuru itakosekana. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Tanabah ya akhi, zindukana. Ndio tunasema inabidi kila kinachofanyika, wewe mtu ambaye una akili nzuri, jifikirie, hili ni kwa sababu gani? Hili ni kwa ajili gani? Tunajuana. Nimesema siku moja tukasema binadamu asili yake alivyoumbwa anajiheshimu, anajithamini na anathamini wengine, mpaka yatokea kutokea, ndio ima anaweza akaamua sasa kubadilika ile tabia yake ya asili. Yaani asili ya mwanadamu anapozaliwa moja kwa moja yeye ni mtu mwema tu. Sasa ule ubaya ima atasababishiwa kwa malezi, kwa tabia za kuiga, au kwa mambo ambayo yametengenezwa kisaikolojia, mimi na wewe tunaweza tusiyatambue. Kuna vitu vingine unaweza ukajikuta umeingia wewe usijue, lakini wallahi thumma billahi umeandaliwa ili uwe katika mazingira hayo. Natoa mfano moja, tumepandikiziwa hivi sasa na tumeaminishwa na tunaamini kabisa kwamba kuna elimu ya dini na kuna elimu ya sekula, ndivyo sivyo eh? Ndivyo si ndivyo? Hii ni fikra iliyopandikizwa, hii ni akili iliyotengenezwa ili uamini hivyo, kwa sababu tunaambiwa man arada dunya fa alayhi bililm wa man arada al-akhirah fa alayhi wa man arada dunya wal akhirah fa alayhi. Yote anayetaka dunia lazima afanyaje? Asome. Anayetaka akhera lazima afanyaje? Asome. Kwa maana elimu zote zinakuhusu wewe Muislamu, elimu zote kuanzia science, geography, tarehe, kila kitu kinakuhusu wewe Muislamu. Lakini bahati mbaya tukatengenezewa mazingira au yakatengenezwa mazingira na unaamini na unakubali kwamba elimu ya dini ni Qur'ani peke yake na elimu ya maisha mengine. Kwa hiyo mtu anajua kwamba ukitaka maisha ya dunia na nini ni kusoma elimu ya dunia. Kumbe Muislamu alitakiwa asome elimu zote, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa duniani na akhera inshallah. Na sio maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifanna fil ard kama istakhlafa alladhina min qablikum. Mungu ametoa ahadi kwamba wale watakayefanya vizuri hapa duniani na akhera atawafanya makhalifa. La yastakhlifannahum fil ardh, atawafanya makhalifa, viongozi katika mgongo wa ardhi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya viongozi waliokuwa kabla yao. Kwa nini leo mimi na wewe tuko katika mazingira ambayo wewe unajiona kabisa kwamba mimi sifai kuwa kiongozi, kwa sababu umeeleweshwa ndivyo sivyo, na ukaamini hivyo ambavyo umetaka kuelimishwa na ukakubaliana na elimu hiyo. Inna lillah. Sasa hizi tunasema fitna. Fitna ziko zile zinaonekana wazi. Kuna fitna zinaonekana wazi kwamba hii ni fitna. Mathalan, mtu na mtu wakafitinishwa wakagombana, jamii na jamii ikafitinishwa ikagombana. Lakini kuna fitna zingine ni fitna za kifikra. Kwa sababu ni fitna za kifikra, inatakiwa juhudi ya kupingana na fitna za kifikra iende kwa mujibu wa tendo lile lilivyo, min jinsi la amal. Yaani kwa mfano, ikiwa kuna fitna ya maneno nilisema inabidi ipigane vita ya nini? Ya maneno. Nimeeleweka, si ndivyo eh? Ikiwa ni vita ya elimu tupigane kwa vita ya nini? Ya elimu. Ndivyo si ndivyo eh? Ikiwa ni vita ya uchumi tupigane nini? Kiuchumi. Ikiwa ni vita ya media tupigane kwa nini? Kwa media. Na dunia ya sasa inatawaliwa zaidi na vita ya kutumia media. Tuliaminishwa kwamba Muammar Gaddafi alikuwa ana silaha za maangamizi, ndivyo si ndivyo? Wakajiandaa, wenye kujiandaa wakaenda wakampiga, wakamtoa, wakamdhalilisha, wakafanya kila walichokifanya katika ndani ya nchi ya Libya. Kisha baadaye silaha zilipatikana? Zilipatikana silaha? Hazikupatikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni fitna iliandaliwa ya kwenda kuidhalilisha ile nchi, kwa sababu malengo na makusudio yao walitaka kuifanya Afrika iwe kitu nini? Walitaka kuifanya, Muammar Gaddafi alitaka kuifanya Afrika iwe nchi moja, yaani kama vile taifa moja, hata kama isiwe nchi moja, lakini wao wamoja, wanaweza wakajuliana, wakasaidiana, wakahurumiana. Wale ambao wanajua na wanapata maslaha kutokana na Afrika na nchi zetu hawakukubaliana na hilo, ndio kikaendelea kilichoendelea, yakasemwa yaliyosemwa, tukaaminishwa kwamba huyu ni mtu mbaya na akafanyiwa alichokifanyiwa, na sote tukishangilia. Inna lillah, inna lillah.
Leo ndani ya nchi yetu, ndani ya nchi yetu unakuta watu wanatengeneza fitna. Unajua, katika kitu cha adabu ni kumheshimu kiongozi. Kiongozi wa nchi ni mtu ambaye ana mamlaka makubwa, na ni wajibu wetu sisi kufanyaje? Kumheshimu na kumtii. Lakini kuna watu wanatengeneza fitna kuonekana viongozi waonekane hawafai, ili nchi ingie katika vurugu, amani ikosekane. Kisha ikikosekana amani, unadhani atakayekuja kuleta amani hiyo ni nani? Ni hao wanayesema watakuja kuleta amani, hali ya kuwa hawaleti amani, ila wanakuja kutafuta kile ambacho wanakitaka, na si kingine, ni mali zenu, heshima zenu. Mali zenu na heshima zenu zitachukuliwa na mnaangalia na mtakuwa hamna la kufanya. Wakati huo kila mmoja anauma kidole na namna ya kujisaidia hana. Intabihi ya akhi, zindukana, usiwe ni unakufuata mkumbo. Kuna watu wana tabia ya kufuata mkumbo, neema ya akili ambayo wanayo hawataki kuitumia. Ile neema ya akili Mwenyezi Mungu aliyotupa hatutaki kuitumia. Mtu amekuwa yeye ni kila anachoambiwa ni sami'na wa ata'na, hata mahala ambapo utakiwa kusema sami'na wa ata'na. Haya yanakuja kutokana na uvivu wa kutokufikiri. Akili ni neema kubwa sana. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha wallahi mtakuja kuulizwa kuhusiana na neema zile Mwenyezi Mungu amekuneemesheni, mtakuja kuulizwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, aljuma ijayo kama nitakuwa na nafasi tutaongea cha kuongea, lakini naomba sana, si kila neno unalolisikia unatakiwa uliamini, lakini unatakiwa usikilize, alafu ufanye nini? Ufanye uchunguzi. Kisha baada ya kufanya uchunguzi uangalie kuna ukweli ndani yake au hakuna ukweli. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akuijieni ikweje mtu akuleteni habari, chunguzeni. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fatum nadimin, kisha mjia mkajikuta nyinyi ni wenye kujuta kutokana na yale ambayo mnaletewa katika fitna. Mwenyezi Mungu atuepushe na fitna, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri na afya tuweze tena kukutana siku zingine kwa ajili ya kukumbushana na kuelimishana yale ambayo ni wajibu katika dini yetu. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah nabiyil ummi wa ala alihi wa sallama walhamdulillah.